Mimi niseme nawashukuru sana, sura nyingi ni ngeni na ningetamani sura yoyote iliyo ngeni na anayesikia kuongea ongee tu chochote anachosikia kuongea. Wapo waliotamani kunishika mkono, basi tunashikana mkono. Wapo waliotamani kusema lolote, nitoe nafasi hii. Yeyote unayetaka kusema chochote, nadhani kama kuna la kuongea nje ya kamera usilazimishe kuongea kwenye kamera. Yaani kama unataka tuongee nje ya kamera, tutaongea tu nje ya kamera. Kwa sehemu kubwa, kwa mimi kuwa hapa sitakimbilia kokote. Wewe huu wa thamani. Hata kama si dakika nyingi, lakini tutaongea hata dakika mbili mbili, tatu tatu, lakini kwa hiyo usilazimike kuongea mbele ya kamera kama usikii na ukidhani hatutapata nafasi ya kuongea chochote. Ambaye unaweza ukataka kuongea lolote mbele ya kamera na kukaribisha, nyosha mkono. Karibu mchungaji, sogea hapa mbele pengine. Simame pamoja. Karibu mchungaji, ongea lolote, jitambulishe jina lako na kilichokusukuma uje kwenye maeneo kama haya kwa hali kama hii. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Mimi naitwa Mchungaji John Ezron, kanisa la Chunga, kanisa la EAGT.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa namfuatilia sana mtumishi wa Mungu hapa siku nyingi, lakini yapo mambo ambayo yananibariki na yanafanya kubadilika zaidi.
Ndio. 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 Naam.
Kwa hata nilivyokuwa nafuatilia kesi zote na nini mpaka kuja kusikia kwamba leo utakuwepo hapa, nikasema lazima leo niwepo mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Hata kule kanisani niliwaambia kwamba naenda kwa mtumishi mwenzangu ambaye anaendelea kupambana kwa ajili ya Injili. Na siku zote mimi nimekuwa nikiongea sehemu nyingi, lakini wale ambao wananisikia wengine ambao wanaleta kupuuzia, nawaambia kama mjui maana ya Injili, maana yake utahubiri kile ambacho unataka kuhubiri wewe, lakini Injili ni kuhubiri yale ambayo Mungu amekutuma upate kuhubiri. Tunaposema Injili ni kumweleza mwanadamu njia anayoendea, ambayo kwamba kama anaenda njia mbaya tunamwambia hii ni njia unayoelekea ni mbaya.
Ni mbaya. Amen.
Kama anaenda njia nzuri tunamwambia hii njia unayoenda ndo nzuri.
Ni nzuri.
Sasa leo kinachotokea kwamba mwanadamu amegeuka kwamba anataka tuhubiri Injili anayotaka yeye. Yaani tuache yale ambayo Mungu ametuma, tuanze kuhubiri yale ambayo yeye anataka yeye.
Manake kukiwa kubaya sisi tumwambie ni kuzuri kwa sababu yeye anakuona kuzuri.
Yes. Ndio. Sasa ukianza kuhubiri kumweleza kwamba hiyo njia unayoelekea ni mbaya, anaanza kuinuka, anasema huyu mchungaji hafai, huyu mchungaji dikteta. Lakini kumbe ndio injili ambayo tumeitiwa. Maandiko yanaeleza wazi wazi, hata wakati wa Yeremia Mungu anamwambia nimekuita wewe, ninakutuma kwa mataifa na kwa wafalme, ukawaambie maneno niliyokuamuru mimi. Alafu anasema usiogope. Usiogope. Sasa leo inafika mahali tunaanza kuogopa, tunachagua injili ya kuhubiri. Kwa kweli mtumishi wa Mungu, mimi niseme mimi mwenyewe na mimi nimeamua kwamba nimevaa ile vazi kwamba lazima mimi nisonge mbele kama unavyosonga mbele wewe. Siogopi na wala sishiki, na ndivyo ambavyo nitakavyokwenda kama ambavyo unavyoona unavyohubiri injili ya kweli ambayo inamfanya mtu ajielewe yuko wapi na anaenda wapi. Kwa sababu leo kuna mambo mengi yanatokea, makufuru tunayaona yanatokea, lakini unataka kumwelekeza kwamba huku unakwenda mtu ni kubaya, unakufuru, Mungu hataki hivyo. Mtu anaanza kuinukia anasema huyu kanitukana, kanidhalilisha. Mimi nasema kwa kweli, hujamdhalilisha mtu, hujamtukana mtu, umeeleza mambo ya kweli na ambayo Mungu anataka tuyahubiri. Basi kwa kama kuna mtu anataka kufunga mtu, kukufunga, kufanyaje, afanye kwa akili zake mwenyewe, kama ambavyo kitabu cha Warumi sura ya kwanza 28 inasema walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha watumie akili zao wenyewe. Kwa hiyo kama mtu ameamua mtu kupotoka, apotoke mwenyewe, ila injili ni ya kweli, ndio hii.
Amen.
Mtu akitenda dhambi, tutamwambia umetenda dhambi, umekosa, acha dhambi, asonge mbele kama Mungu anavyotaka asonge mbele. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana, Mungu akubariki sana kwa ujasiri uliokuwa nao. Yaani usiogope, tuko nyuma yako, tunakuombea, tunakuombea. Yaani mimi nimesema hivi, niko tayari kwa lolote. Mimi kukaa kwenye kanisa huku sio kwamba ndo ni hubiri vile ambavyo nataka wao, nitahubiri ambavyo Mungu anavyotaka nihubiri. Amen.
Amen.
Barikiwa sana mama.
Mungu akubariki sana.
Baba. Amen.